Bado kumekuwa na upinzani mkubwa katika mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wa No Reforms No Election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Wakati wakiendelea na juhudi hizo kubwa hadi kuanzisha kampeni ya tone tone, tone kwa tone, tone nimo, ambayo inalenga kuweza kukusanya pesa za kuratibu ama kushughulikia mchakato huo wa kuweza kufanikisha kuendesha hizo shughuli za kuhakikisha kwamba uchaguzi haufanyiki bila ya mabadiliko. Chama cha Mapinduzi CCM kimeonekana kuwa na mtizamo tofauti na kukanusha vikali na kuenda kinyume na mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kupitia mkutano ambao Amos Makala, katibu wa itikadi, mwenezi na mafunzo wa chama cha CCM, amezungumza wazi na kueleza kwamba hakuna kitu kama hicho. Lissu na wenzake, akitumia kauli ya Lissu na wenzake, hawawezi na wasiwalagai wanachama wao na Watanzania kwa ujumla kwamba uchaguzi utaweza kufanyika. Hili limekuwa ni jambo ambalo limeleta sura tofauti kwa sababu hatukushuhudia siku za hivi karibuni kiongozi mkubwa wa CCM akizungumzia swala hili. Tumemsikia mara kadhaa Stephen Wasira akizungumza, akitoa kauli za kejeli, lakini ile rasmi kabisa hakuwahi kueleza msimamo kama ambavyo Amos Makala ameeleza. Sasa swala hili linaonekana kuwa na mkinzano mkubwa sana, wakati makada wa CHADEMA waliitikia kwa wingi sana katika kampeni ya Tone kwa Tone ambayo ilizinduliwa Februari 27 mwaka 2025. Kampeni ambayo ilifanyika hapo Dar es Salaam, viongozi wakuu na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakijitokeza kwa wingi makao makuu ya chama hicho Mikocheni kwenye uzinduzi wa jukwaa la kidijitali la kuchangia fedha. Fedha hizo zinazokusanywa kupitia kampeni ya Tone Tone na Tone Nimo zinalenga kuendesha kampeni ya No Reforms No Election inayosimamiwa na chama hicho baada ya mkutano mkuu uliofanyika Januari 21, 2025 kuazimia hilo. Kampeni ya vuguvugu la azimio hilo linalosimamiwa na mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu linalenga kuishinikiza serikali kufanya mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi itakayotoa fursa sawa kwa vyama vyote kushiriki uchaguzi huru na zinazoheshimu kura zinazopigwa na wananchi ili kupata viongozi bora. Hivyo baada ya kukusanywa fedha hizo zitatumika kwa gharama za kuwafikia wananchi kupitia mikutano ya hadhara maeneo mbalimbali nchini hadi vijijini ili kutoa elimu na kuwaelewesha maana ya vuguvugu la No Reforms No Election. Kampeni hiyo itadumu kwa miezi 6 na kila mwananchi anapaswa kuchangia fedha na malengo waliojiwekea kwa kuanzia ni kukusanya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Kauli ya Heche, makamu mwenyekiti wa CHADEMA John Heche alisema mabadiliko wanayopigania Watanzania lazima wahusike. CHADEMA itakuwa taasisi imara kama haitamtegemea mtu mmoja. Akitolea mfano wakati wa uhuru hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichangiwa na wananchi kupigania uhuru. Tutakuwa wawazi kwa kila senti tutakayopokea. Mtu akichangia fedha zake anahitaji kuona nini kimekwenda kufanyika. Kazi yetu itakuwa ni kushughulika na CCM, alisema. Na katika maelezo yake Heche alisema CHADEMA ina ruzuku shilingi milioni 100, fedha ambazo hazitoshi, lakini kutokana na moyo wa wanachama wa chama hicho kujitolea ndiyo maana wanakiendesha chama hicho. Alisema ili chama hicho kiwe cha wanachama ni muhimu kila mtu mpenda mabadiliko akichangie ili kufanya kuwa mikononi mwa wananchi. Naye mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kamati ndogo ya fedha Godbless Lema, na yeye anawataka Watanzania kwa ujumla kujitokeza kuchangisha fedha ili viongozi waendelee kufanya kazi ya kujitolea kuwasaidia kutafuta haki zao. Alisema katika chama chetu makatibu wanafanya kazi kwa kujitolea na hawalipwi, ni muhimu tujitolee kwenye kampeni hii itakayodumu kwa kipindi cha miezi 6. Na alisema pia kampeni hiyo inalenga kujenga utamaduni mpya wa wananchi kuchangia wenyewe, huku akitolea mfano Rais wa Marekani Donald Trump ni tajiri na anatoka chama kikubwa lakini anachangiwa. Tumetengeneza kitu kinaitwa Nimo na tumekiunganisha kwenye CHADEMA Dijitali na watakuwa wakichangia moja kwa moja, na malengo yetu hadi kufikia mwezi wa 6 watu milioni 1 wawe wamejiunga, alisema Lema. Lema alisema wanahitaji watu wengi wachangie kidogo kidogo, na katika kipindi cha muda mfupi wanataka kufikisha fedha shilingi bilioni 1. Kwa upande wa mwenyekiti wa kanda ya Pwani Jacob Boniface maarufu Boni Yai alisema katika kampeni hiyo kuwa mtu ambaye anahitaji michango yake itangazwe hadharani, hilo litafanyika na wengine wanaotaka kuchangia chochote wanaruhusiwa. Alisema michango hiyo ni sadaka, kwani Kuna watu watahatarisha maisha yao kwa kulala barabarani, hivyo kila mtu ana wajibu wa kutoa mchango huo kusaidia maendeleo. Alisema kampeni hii ikizinduliwa, naamini Dar es Salaam ambayo ni kanda yangu itaongoza kwa makusanyo. Mwenye fedha yake kidogo achangie, na si lazima iwe fedha, hata kama utakuwa na mafuta nitakuwa tayari kuja kuchukua, alisema. Katika shughuli hiyo ambayo viongozi wa dini pia walialikwa na kuweza kuhudhuria, Askofu Amandus Mwamakula alisema viongozi wa dini walifanya kazi kubwa ya kuchangia mabadiliko Afrika, ikiwemo Askofu Desmond Tutu wa Afrika Kusini. Tanzania, viongozi wa dini hatuwezi kuwa nyuma kuchangia mabadiliko, wala msijifiche katika kuchangia mabadiliko ya kidemokrasia. Kusiwe na ubaguzi katika kuchagua chama cha kuchangia, alisema. Wengine waliohudhuria katika mkutano huo ni Lissu aliyekuwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti John Heche, katibu mkuu John Mnyika, Amani Gulangwa, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, wakili Ali Ibrahim Juma, naibu katibu mkuu Zanzibar. Wengine ni mwenyekiti wa kanda ya Pwani Jacob Boniface, mwenyekiti wa kanda Magharibi wakili Dickson Matata, mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema na aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti Charles Odero.